Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha From Your Servant, kipindi ambacho tunaangazia taarifa mbalimbali kutoka kwa watumishi wa Mungu juu ya shughuli ambayo wanaifanya, lakini pia ilikuwaje mpaka wakaingia katika utumishi, historia zao zikoje. Najua wengi wenu huwa mnatamani sana kuweza kufahamu historia zao na kuweza kuamini pia kupitia vile ambavyo wameyapitia kwa ukaribu mkubwa sana. Sasa leo nipo na mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Dr. L.A. Joe. Kwanza kwa nini ni Dr. L.A. Joe na Nabii? Ilikuwaje?
Kwanza ile nabii ni huduma, kwa sababu tunajua kwamba Mungu aliwaita watumishi wake katika huduma tano, zile huduma tano ambazo zipo katika kitabu cha Efeso sura ya 4 na ule mstari wa 11, kwamba Mungu aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hiyo mimi ni nabii kwa sababu ni moja ya zile huduma tano ya Yesu Kristo. Na hiyo dokta ni kwa sababu nimesoma masuala ya theolojia. Yes.
Okay. Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na hali halisi ya sasa hivi huduma ya kinabii. Umezungumza sana kuhusiana na hizo huduma tano ambazo Mungu mwenyewe alizitoa. Huduma ya kinabii sasa hivi naona ni kama imekuwa ikipingwa sana katika jamii ya Kitanzania. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili na ni kwa nini?
Yes, ukweli upo sana sana. Huduma ya kinabii inapingwa mno mno mno. Na sijajua sababu sana, lakini naweza kutoa sababu ambazo naweza kuzifahamu. Hizi huduma tano zinatofautiana. Kwa mfano, huduma ya kitume na ya kinabii. Kazi ya mtume ni kuanzisha au kubeba ufunuo mpya. Yaani Mungu anapotaka kufanya jambo jipya mahali, huduma ya kitume inapokea ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sio rahisi watu kukubali kitu kipya. Alafu huduma ya kinabii nayo inafuata hapo. Huduma ya kinabii ina uwezo wa kuona vitu. Na unajua kuona vitu ambavyo mtu mwingine haoni sio jambo la kawaida, ni jambo kubwa. Kwamba unaweza kuona matatizo ya watu, unaweza kuona mambo yajayo, unaweza kuona mambo yaliyopo, unaweza kuona mambo yaliyopita. Kwa hiyo kidogo ni kitu ambacho kwa watu wengine ambao hawana au hawajazoea lazima wakipinge. Kanisa la Yesu limeinua huduma zile tatu ya kichungaji, ualimu na uinjilisti. Lakini huduma ya kitume na kinabii ni kama haipo. Lakini pia huduma hizi mbili zinatembea na nguvu nyingi ya Mungu. Kwa sababu unapoona vitu vya watu au unapoona vitu vilivyopita, vilivyopo na vijavyo, ina maana kwamba Mungu anakuweka kwenye level ya kuwa muombaji. Kwamba kama ni mambo mabaya, basi wewe kwa sababu unajua, uliona, inabidi uombe hayo mabaya yasitokee, au muombe huyu mtu aweze kushinda hilo jambo ambalo Mungu amekuonesha. Kwa hiyo ni huduma ambayo inahitaji maombi sana. Na kwa sababu ya yale maombi na kutulia mbele za Mungu kwa muda mrefu, lazima nguvu za Mungu zitamfunika mtu mwenye huduma hii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu ya ile kutembea na nguvu nyingi sana za Mungu, hizi huduma zingine tatu zinakuwa kama hazielewi. Yes.
Sawa, Dokta, mimi ningetamani sana kuweza kufahamu kwa sababu watu ni kama wanaipinga, lakini pia ukiangalia kiuhalisia ni moja ya huduma ambayo ina watu wengi, yani watu wengi sana wanakimbilia manabii. Watu wengi mno. Na ukiangalia sasa hivi kwenye makanisa haya, makanisa ambayo yana idadi kubwa sana ya watu ni makanisa ya kinabii. Sasa kwa nini kuna kuwepo na kupingwa, lakini tukija kiuhalisia ni tofauti na kile ambacho kinazungumzwa?
Yes. Ya, kwa kweli huduma hii ya kinabii inavuta watu wengi sana. Mtu mwenye huduma ya kinabii hawezi kukaa mahali akawa na watu wachache. Ni kitu hakiwezekani. Kwa sababu nguvu ya Mungu inayofanya kazi ni kubwa mno, na watu wanafata hizo nguvu. Kwa mfano, watu wanatoka kijijini kwenda sokoni.
Kwa sababu kile wanachokihitaji watapata sokoni au mjini. Wakristo na watu wengine wa kawaida ambao labda sio Wakristo, hata hawana dini, wanahitaji uponyaji, wanahitaji nguvu ya kuwafungua kutokana na vifungo. Huduma ya kinabii imebeba hizo nguvu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo watu wanafata kile wanachokihitaji. Yes. Sasa hii kupingwa, mimi najua tu labda inatokana na yale mazingira kwamba inakuwaje sasa nabii amekuja hapa mwaka mmoja na maelfu ya watu, miezi 6 na watu wengi namna hii. Mimi nafikiri hiyo ndio inasumbua akili za watu.
Okay. Sawa, tuzungumze kidogo historia yako huko nyuma. Ilikuwaje kabla hujaingia katika huduma hii ya unabii na ukasoma masuala ya theolojia, ukawa daktari kupitia theolojia huko?
Kwanza mimi niliokoka nikiwa bado niko Lutheran. Mimi nilikuwa muumini wa Lutheran. Na baba yangu mzazi alitamani sana niwe mchungaji kule. Na zile taratibu taratibu za kufuatilia kwamba atafanya nini ili kijana wake asomee uchungaji, tayari alikuwa ameshaanza. Lakini sasa baadaye nikaja kufunuliwa au Mungu akazungumza na mimi kwamba sitakiwi kusomea kuwa mchungaji kwenye kanisa letu la Kiluteri wakati huo. Ndipo Mungu akaniokoa na nikawa ni muumini wa kanisa la TAG. Mimi nilikuwa TAG kwa muda mrefu tu. Wachungaji wangu
Lakini kabla ya hapo, kwa hiyo baba ni kama alionyesha kwamba hutakiwi kuweza kusomea uchungaji kwenye kanisa hilo.
ya mimi ndio niliona kwamba mimi ndio nilipata ufunuo huo kwamba hapana, sio kusudi la Mungu.
Wewe. Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo wakati huo nikawa nimeokoka nikiwa kijana mdogo tu na nikawa muumini wa TAG.
Okay.
Yes.
Okay. Sawa, na baada ya hapo sasa ikaweje baada ya kuwa umeokoka, kijana, mtanashati, unahubiri Injili?
Yaani baada ya hapo kwanza nilianza kuona mambo ya tofauti sana. Kwa sababu nilitangulia kusema hapo mwanzo kwamba watu wengi sio rahisi kukubaliana na mabadiliko. Unajua kila wakati kuna mabadiliko na maisha ni mabadiliko. Watu wakikataa mabadiliko wanakataa maisha. Kwa hiyo wakati huo nilianza, baada ya kuanza kumtafuta Mungu sana, nikaanza kuona ufunuo. Mungu anazungumza na mimi, nikimwombea mtu anapona, naweza kufahamu. Kwanza kuna wakati nilishangaa nikiwa huko huko TAG, nilikuwa naweza kujua kwamba leo mchungaji atahubiri nini kabisa. Kesho yake kwenye ibada atahubiri kitu hicho hicho nilichokiona usiku, atawaombea watu wale wale niliowaona akiwaombea usiku.
Lakini dokta, kabla hujaenda mbali sana, hapo kulikuwa kuna maisha gani ambayo ulikuwa unayaishi mpaka ikakusababishia wewe kujikita katika kuona sasa au Mungu kuzungumza na wewe kwamba kuna hiki kitatokea, kuna hiki kitafanyika wakati mtumishi amesimama madhabahuni anahubiri?
Kwanza nilikuwa tuna maisha ya kawaida, ila ninachojua nilikuwa ninaomba sana na kusoma neno. Nakumbuka wakati mwingine nilikuwa naweza kupiga magoti nikainuka kwenye magoti baada ya masaa 7. Yes, masaa 7. Na ndio hapo Mungu akaanza kusema na mimi. Na wakati mwingine nilikuwa naweza kuweka miguu kwenye karai la maji ya baridi ili nisome Biblia usiku kucha. Kwa hiyo kuanzia hapo Mungu akaanza kusema na mimi, nikaanza kuona Mungu akisema na mimi waziwazi, na ikawa kwamba nikiwaombea watu wanapokea neema. Wakati mwingine nilikuwa nikipita, naweza kupita tu labda kwenye karibu na nyumba ya mtu au nje ya geti, nikaelewa huko ndani kuna watu wangapi, nini kinafanyika huko. Ilikuwa ni ajabu sana. Yes. Pamoja na kwamba nilikataa hilo jina kwamba mimi ni nabii, nilikataa kwa sababu misingi yetu wakati huo huduma ya kinabii haipo. Tulifundishwa kwamba huduma hiyo ilishapita, haipo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Ikaweje sasa ukaingia katika huduma yako na ukawa na huduma yako wewe mwenyewe na kuhama TAG kuanzisha huduma yako ya Soul Healing Ministry haikukupa tabu?
Ilinipa tabu.
Mm.
Ilinipa tabu kwa sababu niliona naingia kwenye misingi ambayo siijui.
Mm.
Ila nilikuwa na backup ya ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yangu.
Mm.
Unajua, ukiwa na kitu cha zaidi kinakupa ujasiri.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasikia ujasiri sana ndani yangu.
Mm.
Japo nilichukua muda mrefu sana kuamini kutoka TAG, kwa sababu huko ndiko nilikolelewa.
Mm.
Ilinichukua muda mrefu kidogo, lakini Mungu aliniambia waziwazi kwamba wakati huu ondoka. Nikaona nitii.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
97.
Oh, ni muda mrefu sana.
97.
Ni muda mrefu sana, hongera.
Asante.
Sasa mimi nataka kufahamu pale kwenye ule mchakato wa kutoka TAG na kuanzisha huduma yako, mchungaji wako aliyekuwa mchungaji kiongozi, mchungaji wako kwanza alikuwa ni nani?
Mchungaji wangu alikuwa Mwagisa, Solomon Mwagisa.
Mwegisa. Yeah.
Ndio.
Mungu akubariki sana mchungaji huko ulipo.
Ni mchungaji wangu hata sasa.
Yeah.
Namheshimu sana sana.
Okay.
Ndio.
Ilikuwaje sasa kipindi hicho?
Yaani kama tu nilivyosema kwamba haikuwa rahisi kutoka.
Mm. Ulivyoenda kumwambia kwamba mchungaji, mimi naona kuna kitu ambacho Mungu anazungumza na mimi kwamba natakiwa sasa nifanye ABCD.
Yeah.
Yeye mapokezi yake yalikuwaje?
Kwanza kulikuwa na tawi lingine mahali kule chini Kibaoni, hapa hapa Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo aliniruhusu kuwa kwenye lile tawi lilipofunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo taarifa zangu zote nilikuwa sizipeleki tena kwake, nilikuwa napeleka kwa yule mchungaji wa hilo tawi.
Mm. Mm. Mm.
Hakunielewa. Hakunielewa kabisa kabisa kabisa.
Mm. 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 Okay.
Kabisa kabisa.
Mm-hmm. Sasa ikaweje wewe ukaamua rasmi kuquit?
Ilibidi kumtii Mungu. Kuna wakati inabidi kumtii Mungu.
Mm. Mm. Okay. Sawa, kwa sasa hivi huduma yako ni moja ya huduma ambazo zinatajwa sana hapa mkoani Arusha, huduma kubwa kabisa. Wewe unaionaje huduma yako wewe kama wewe kwanza?
Mimi kama mimi kwanza naipenda na ninajua kabisa kwamba huduma yangu iko strong, ina nguvu, ina mamlaka, ina utukufu wa Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Yes.
Sawa, awali tulikuwa tumezungumza kwa habari ya huduma hizi kuweza kuzungumzwa tofauti, kupingwa. Kuna changamoto gani ambazo unazipitia sasa hivi katika hii huduma yako?
Ni changamoto kubwa sana kwa sababu kwanza kuna watu wengine ambao kwa sababu ya mambo ambayo waliambiwa kwamba huduma za kinabii hakunaga tena na vitu kama hivyo, kuna watu ambao inawachukua muda kidogo kukuamini. Lakini nashukuru kwa sababu mtu anapolisikia lile neno la Mungu la kweli, unajua neno la Mungu lina nguvu.
Mm. Mm, mm.
Mtu anapolisikia anaona hapana, mbona, mbona, mbona. Kwa mfano kwenye huduma yangu huwa nina misingi sana ya kweli ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu ni kama lilivyo.
Mm.
Huwa ninafundisha neno na sio maombezi tu. Nafundisha haswa kabisa.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mtu akinisikia, yale aliyoyasikia yanafutika yenyewe, yanaisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sawa, kitu gani ambacho hauwezi ukakisahau kabisa tangu umeanzisha huduma yako? Yaani huwezi ukakisahau na kilikuwa kigumu sana, ulipitia mambo magumu mno.
Wakati nikianza huduma
Mm.
Ngaramtoni hapa Arusha, nilipitia kipindi kigumu sana. Ilikuwa mwaka wa 2012.
Mm.
Kipindi kigumu sana. Kwa sababu unajua unapoanza wanasema mwanzo ni mgumu.
Mm.
Lakini baada ya kupitia kwa muda mrefu pia nashukuru Mungu kwamba aliweza kunisaidia. Na siwezi kusahau wakati huo nilikuja kurusha vipindi vyangu hapa Radio Habari Maalum.
Mm.
Kwa wiki nilikuwa na dakika 15 tu.
Mm. Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi.
Yeah.
Dakika 15. Hizo dakika 15 za kujitambulisha,
Mm. Za neno na kumaliza neno, kuombea watu.
za neno, kumaliza neno, kuombea watu na kuweza kueleza kwamba church iko maeneo gani.
Eh. Mm. Mm.
Ilikuwa ni changamoto, lakini pia nilipata matokeo.
Mm.
Yes.
Okay.
Ila baadaye Mungu alinisaidia hivyo hivyo, nikaweza kulipa vipindi, na kwa kweli huduma ilisikika kwenye mji, ilitikisa.
Mm.
Wakati huo nakumbuka nikawa napokea watu kutoka Nairobi, kutoka Zanzibar, yaani mikoa yote ya Tanzania nishapokea watu kwenye ibada.
Mm. Mm.
Yes. Kwa sababu matendo makuu ya Mungu yalifanyika kwa viwango vikubwa.
Mm.
Na hata sasa Mianzini Mungu anawatendea watu mambo makubwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo kitu ambacho sitasahau ni mazingira mazito niliyoyapitia Ngaramtoni na jinsi ambavyo Mungu alisimama na mimi akanipigania kwa viwango vikubwa.
Mm. Mhm.
Ndio.
Kwenye huduma yako swala la mafuta umekuwa ukitumia?
Ndio.
Mm. Na watu wanazungumziaje? Kwa sababu kuna wengine ambao kwa upande wangu ambao nawasikia kwamba wanasema, bwana mafuta hamna, kwa nini tuamini kupitia mafuta badala ya kumwamini Yesu mwenyewe?
Yesu alitumia mafuta.
Mm.
Yaani wakati Yesu Kristo alipokuwepo duniani, Bible inasema kwamba wanafunzi wake waliwapaka watu mafuta.
Hivi visaidizi hivi kwa nini watu huwa wanavichukulia tofauti badala ya kuamini?
Nafikiri kama nilivyosema ni kwa sababu hizi huduma mbili ambazo ni kama zinatembea na nguvu za Mungu kama nilivyosema wanatumia.
Mm.
Kwa hiyo labda sasa hao wengine ambao wanaona labda ni kama tunawavuta watu wengi, pengine, sina uhakika, lakini pengine wanatafuta namna ya kukosoa tu ili kuwafanya watu wasifate huduma hizi.
Mm. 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 Mm.
Lakini Yesu Kristo alitumia visaidizi.
Mm.
Yes, Yesu alitema mate, akakoroga tope, akampaka kipofu. Na hakumponya hapo, alimwambia nenda kanawe kwenye kijito cha Siloamu. Naona nguo za Paulo, leso za Paulo, handkerchief za Paulo, nguo za Paulo ziliponya watu.
Mm.
Ndio.
Okay, sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na masuala ya hawa watumishi wenzako. Kuna mtumishi yoyote yule ameshawahi kuweza kusema vibaya pengine kuhusiana na huduma yako au watumishi kwa watumishi kuweza kurushiana maneno?
Watumishi wanarushiana maneno sana sana.
Ah.
Yaani washirika hawana shida.
Eh.
Washirika hawana shida.
Mm.
Shida ipo kwa watumishi.
Hivi hiyo sasa huwa mnaiwezaje kuimudu? Kwa sababu najua hapo huwa mnawasiliana na Mungu na hawa ni watumishi, na vita huwa mnapokuwa mnafanya hivi vita vyenu ninyi kwa ninyi, Mungu huwa hazungumzi na ninyi kwamba bwana, natakiwa ufanye hiki kwa ajili ya mtumishi huyu, natakiwa ufanye hiki kwa ajili ya mtumishi huyu, ili tu kuto kuendeleza vita hivi.
Kwanza neno la Mungu alituruhusu kupigana vita.
Mm.
Mimi wanachofanya, hata nikisikia mtumishi wa Mungu amepitia labda changamoto yoyote, waga ninaitisha maombi hata ya kufunga kanisani, kuomba kwa ajili ya mtumishi mwingine, kwa sababu naelewa mbali na ufunuo, mbali na Mungu kusema na mimi, neno la Mungu liko hapo, linatutaka tupendane kama alivyotupenda.
Mm. Mm. Mm.
Kama tunapendana hatuwezi kunenana vibaya, na kama tunamtumikia Mungu hatujitumikii, kwa nini tunenane?
Mm. Mm.
Kwa nini ufalme ujifitini? Mfano jeshi la Tanzania, vita vinapotokea labda au shida yoyote, hawawezi kugeuziana silaha, wanaenda kwa nguvu moja kumkabili adui.
Mm.
Sisi ni jeshi la Bwana, kwa nini tugeuziane silaha? Haingii akilini. Yes, kwa hiyo mimi natoa ushauri tu kwa hawa watumishi wa Mungu, kumnena mtumishi mwenzako vibaya hakukufanyi wewe kuwa mzuri kuliko yeye.
Okay. Mm, mm, mm. Amen. Ulianza na washirika wangapi na mpaka sasa hivi takwimu zinasemaje kuhusiana na idadi ya washirika wako?
Ilianza na washirika wachache sana sana sana.
Walikuwa wangapi, kama 10 hivi?
Au 10 ni wengi sana.
Kweli? Ah, basi.
Wengi sana.
Ehe.
Wachache labda 5 6 hapo.
Ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa hapa Arusha ilikuwa ni mwaka 2012.
Arusha. Okay. Na mpaka sasa hivi takwimu zinasemaje kanisani?
Ni watu ni wengi bwana. Watu ni wengi.
Nafikiria kama 2000, 3000.
Watu ni wengi. Watu ni wengi kwa kweli.
Yeah, hongera sana.
Asante.
Tutarajie kitu gani katika huduma yako, kwa sababu tunaona huduma hizi za au ministry hizi kumekuwepo na kupanda na kushuka. Yaani kumekuwepo na kupanda na kushuka kwingi sana. Nilikuwa natamani kuweza kufahamu kutoka kwako kwanza sababu huwa ni nini, lakini vile vile kwa upande wako huduma hii ya Soul Healing Ministry unatarajiwa kuweza ku maintain vipi na yenyewe ili isishuke, iendelee kupanda zaidi?
Wow. Kwanza mtangazaji, hili swala la huduma kupanda na kushuka ni ukweli na ni jambo ambalo linaumiza sana.
Mm. Mm.
Na lakini nimejaribu kuchunguza kwamba sababu ni nini.
Mm.
Nimepata kama sababu mbili au tatu, lakini mbili ni kubwa. Ya kwanza, tunapigana na ufalme wa giza.
Mm. Mm.
Na ufalme wa giza huwa haukati tamaa kwa urahisi.
Mm.
Yaani wako mbioni kuhakikisha ya kwamba wanaangusha kile ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo, kwa watumishi wa Mungu tunapaswa kuendelea kushikilia kwa maombi na umakinifu kabisa ule wa kiufahamu, wa kiakili kabisa, ili kuweza kumaintain ile neema iendelee kubaki na huduma isishuke.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia jambo la pili ambalo naona linasababisha huduma hizi kushuka ni maswala ya, sijui niseme media, yani yes, ongezeko hilo.
Mm, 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 mm. Ongezeko la media. Mm.
Lakini pia kama mtu hauna namna ya kuweza kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja, pia ni changamoto.
Mm. Okay.
Kwa mfano, tunapotangaza redio habari maalum, tunatarajia kwamba tunasikilizwa na watu wengi kuliko wale tulionao kanisani.
Mm.
Kwa hiyo tunapokosa platform au mtumishi akakosa madhabahu labda ya redio au TV, hata kama ana Mungu lazima atashuka tu.
Mm. Mm. Okay.
Lazima atashuka. Kwa sababu unapokuwa na watu 1000 kanisani au watu 500 kanisani, jambo moja, muujiza mmoja ukifanyika, utaishia kwa hao watu 500 au 300 ulionao. Lakini ukiwa na redio au TV, huo ushuhuda mmoja ukirushwa pale, watasikia watu 10,000, 15,000. Kwa hiyo lazima impact yake, matokeo yake lazima yawe makubwa. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu awasaidie watumishi wa Mungu wawe na uwezo wa kurusha vipindi vyao kwenye maredioni, wawe na uwezo wa kurusha kwenye television ili waendelee kushikilia ule wingi wa watu kwenye makanisa yao.
Mm. Hivi kwenye ministry kuna uchawi?
Nifafanulie?
Yaani kwenye ministry hizi kwamba kuna uchawi mbali na kutumia nguvu za Mungu, kwa sababu tunaamini kwenye ministry watumishi wa Mungu wanatumia nguvu za Mungu, lakini je, kuna uchawi upo au hakuna?
Kwenye kama jina la Yesu Kristo wa Nazareti linatajwa wazi wazi, chawi hauwezi kuthibitika.
Mm. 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 Mm.
Hapana.
Kweli, mbona kuna wengine wanasema kwamba mtu anaweza akataja jina la Yesu lakini uchawi ukawepo.
Sijui, lakini siamini.
Mtumishi wa Mungu, hebu tuambie kuhusiana na hili, unawasaidiaje watu wa namna hii ambavyo wanaamini hivi?
Mimi niwasaidie kwamba wafanye uchunguzi.
Mm.
Kama ni mtumishi, hakikisha analitaja jina la Yesu kama lilivyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm. Mm. Mm.
Alafu huyu mtumishi aamini katika utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Alafu jambo lingine, aamini ushindi juu ya dhambi.
Mm.
Yaani mtumishi yoyote lazima apimwe katika hivyo vitu. Ahubiri neno la Mungu kama lilivyo na akemee dhambi, kwa sababu dhambi sio tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukawapima kwa namna hiyo.
Mm. Kwa namna hiyo.
Ila uchawi ni mbali sana, ni mbali sana.
Mm. Mm. Okay. Sawa. Una kitu gani cha mwisho cha kuambia Washirika, kanisa la Mungu ambalo linakutazama sasa hivi kuhusiana na huduma yako mwenyewe?
Kuhusiana na huduma yangu mimi, cha kuwaambia ni kwamba cha kwanza waamini kwamba huduma za Yesu Kristo ziko tano, sio tatu wala mbili. Hapana. Mungu aliyemuita nabii ndiye aliyemuita mchungaji, ndiye aliyemuita mwinjilisti, ndiye aliyemuita mtume, ndiye aliyemuita mwalimu. Hizi huduma zote tano ni za Yesu, na kusudi la hizi huduma ni kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi Nabii Joe nakamilisha mwili wa Kristo, yule mchungaji mwingine anakamilisha mwili wa Kristo, yule mtume mwili wa Kristo, yule mwingine mwili wa Kristo. Kwa hiyo mimi ningewaomba watu waheshimu huduma zote na watumishi waheshimu huduma zote. Hakuna bora kuliko mwenzake. Tuwe na umoja, tuwe na upendo wa kweli, tuweze kuombeana pia. Lakini pia tusome neno la Mungu. Neno la Mungu litatusaidia. Kama unavyosema kwamba kuna uchawi na nini na nini, neno la Mungu lina uwezo wa kutuchambulia kwamba huyu ni nani na anafanya kazi ya nani. Kwa hiyo neno la Mungu linafunua sana siri za Mungu na kuweka wazi yale macho ya kiroho yaweze kuona kwamba niambatane na nani, nani nisiambatane naye. Neno la Mungu liko wazi kabisa.
Asante sana.
Amen.
Naam, mtazamaji, leo kwenye kutoka kwa mtumishi au From Your Servant nilikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Joe Dr. ni Nabii Dr. Joeaminiel. Hilo ndilo jina lake rasmi analolitumia. Unaweza ukalipata pia kupitia kwenye kurasa zake zote za Facebook, lakini pia unaweza ukampata kupitia vipindi vya redio hapa Habari Maalum Media. Mimi ni Method Charles, endelea kufuatana na mimi kila kukicha kwa ajili ya kuweza kufahamu watumishi wametoka wapi, wanaenda wapi, huduma zao zikoje. Usizungumze vibaya kutoka kwa watumishi. Watumishi wanatoka mbali sana. Umemsikia hapa Nabii Dr. L.A. Joe anasema kwamba yeye alikuwa anapiga magoti masaa 7. Wewe unaweza? Mimi naitwa Method Charles. I'm out.